Wazazi wangu walinunua nyumba sehemu fulani pasipojulikana. Mmiliki wa awali wa nyumba hiyo alikufa kwa kujiua kwenye nyumba hiyo. Mmiliki mwingine aliyefuata aliikodisha nyumba hiyo kwa rafiki yake. Rafiki pia alikufa wakati akiishi kwenye nyumba hiyo. Baadaye yule mmiliki aliwauzia wazazi wangu nyumba hiyo. Yeye mwenyewe alikufa wiki mbili baada ya wazazi wangu kukamilisha ununuzi wa nyumba hiyo.
Kabla ya kuhamia, baba yangu alisikia mkasa wa nyumba hiyo, ambapo marafiki zake
walimshauri amuite mchungaji kwa ajili ya kuitakasa. Baba yangu hakuamini mambo ya nyumba kuwa na mapepo au balaa, lakini alikubali kufanya hivyo.
Hata hivyo, haikusaidia sababu baba yangu alikufa ghafla.
Miezi michache baadaye kwa ajali ya ajabu ndani ya nyumba ile.
Mama yangu aliuza nyumba hiyo kwa wanandoa vijana, naamini kwamba hawatapitia mikosi kama ilivyotokea awali.
Je, unaamini kwamba nyumba inaweza kuwa na mkosi au laana, au unadhani hadithi hizi ni za kufikirika? Tuandikie maoni yako kwenye komenti na usisahau kusubscribe kwa hadithi zaidi za kutisha.